Yes, ni majira mengine tena tunakutana tena kwenye chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, ikiwezekana kushare pia kwa wenzie, kwa sababu tunatamani kila mmoja apate kujua haya mambo, apate kuelewa yale machache tunayoyazungumza. Ni haya tu tunayoyazungumza ili tu kwamba walau familia zetu zikae katika mazingira yaliyokaa sawa, maisha yetu yakae kwenye mazingira ambayo yako vizuri. Basi leo ninakwenda kuzungumzia kuhusu yale mambo matatu ambayo yamebeba msingi wa maisha ya mwanadamu katika kipengele kingine tena ambacho ni kipengele cha mahusiano B, ambayo ni katika ndoa. Last time tulizungumzia kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi juu ya vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, bado wanasubiria, wapo kwenye mchakato wa kuingia kwenye ndoa. Lakini sasa hivi tunakwenda kuzungumzia kwa wale ambao sasa wapo ndani ya ndoa, ni mambo gani ambayo wanatakiwa kuyafanya ndani ya ndoa katika hivi vipengele vitatu, jinsi gani ambao wanatakiwa kuvizingatia kwenye ndoa zao, kwa sababu wasipovizingatia basi mwisho wa siku unakuja kukutana na shida kwenye ndoa. Ndio maana unakuta siku hizi ndoa nyingi zinavunjika. Sisi ni vijana wadogo sana, lakini tunagundua na tunaangalia, tunaona mitaani huko ndoa zinavunjika, tunaona sisi wenyewe majirani tunao ndoa zimevunjika. Kila siku tunahangaika kusuluhisha hizo ndoa. Sasa ili kabla hatujafikia kwenye ugomvi, sasa inatakiwa watu uweze kujua kitu ambacho unatakiwa kifanye ili kutofika huko kwenye ugomvi. Yaani tusifike huko kwenye mambo ya kusuluhishana tena, ili tuendelee kuishi tu kwa amani. Kwa lazima tuzingatie haya mambo matatu ambayo tunakwenda kuyazungumza wakati huu hapa. Katika yale mambo matatu nilisema jambo la kwanza ni upendo, jambo la pili nikasema ni imani, na jambo la tatu ni matumaini. Nikasema kwamba jambo lolote mwanadamu unalolifanya lazima uzingatie hayo mambo matatu. Ni mambo ya msingi sana ambayo yatabeba kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwenye kipengele cha ndoa yamebeba nafasi gani kwenye ndoa. Tunajua kabisa huwezi ukaishi na mtu pamoja kama haujampenda. Lazima tu kutatokea shida. Yaani huwezi kukaa na mtu usipompenda, huwezi ukaishi naye hata siku moja. Yaani mimi siwezi nikamchukia mtu afu nikakaa naye. Lazima tu nitatafuta mbinu ya kumwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu namchukia. Lakini kama nampenda nitaishi naye tu kwa amani, na hata akifanya jambo lolote siwezi kumchukia. Sikia, ukisoma kwenye masomo haya mafungu ya Biblia yanasema upendo usitiri wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Kwa maana kwamba mtu ukimpenda, yani hata akosee namna gani tu kwa sababu unampenda, wala haitakupa shida. Hebu jaribu kuangalia wewe ukiwa na mtu ambaye unampenda, pengine tuchukulie, naweka mfano wa maisha tu ya kawaida kwamba uko na wadogo zako wawili. Katika wadogo zako wawili, mmoja ni mkubwa na mwingine ni mdogo. Sasa yule mdogo unampenda zaidi kuliko yule mkubwa. Sasa katika kumpenda, tuchukulie labda ukaacha fedha mezani. Tunachukulia tu fedha ndogo tu, tuchukulie labda 5,000. Ukaiacha hapo mezani. Ukarudi baadaye usikute, utakapouliza ukaambiwa ni mkubwa amechukua. Kwa sababu tu umpendi, utakasirika. Kwa nini umechukua? Nani amekwambia uchukue? Mimi nimeweka hii pesa kwa ajili ya matumizi mengine. Sasa kwa nini umechukua? Wakati mwingine hata ukampiga. Lakini ukiambiwa ni yule mdogo kwa sababu unampenda zaidi kuliko yule mkubwa, utaambia mdogo wangu umeenda kufanyia nini? Yaani tu nitamuuliza kwa upole. Na wakati mwingine usimuulize kabisa, ni huyo sawa, haina shida. Kwa nini? Kwa sababu tu unampenda. Sasa ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Mkipendana hamwezi gombana hata siku moja. Hamwezi. Mtaishi tu kwa amani. Mume wako amechukua 500 yako uliweka hapo chumbani, basi ameenda kufanyia vitu vingine. Na usikute kitu ambacho ameenda kununua ni cha kwako mwenyewe, alafu unaanza kugombana naye. Kinachobaki ni kuelewana tu, bana, ulifanyia nini? Nilikuwa nina malengo nayo, nataka nifanyie hivi na hivi. Sawa basi, haina shida, tutafuta nyingine. La wewe itafika mbali. Kwani umechukua? Hivyo kweli? Afu ni mume na mke jamani, kweli? Hapana. Hapana. Lazima kulizingatia hili. Yaani lazima kulizingatia hili. Mume na mke lazima muishi kama kitu kimoja, kama jinsi ambavyo maandiko ambayo yamewafunganisha ndoa yanasema kwamba ninyi mtakuwa kitu kimoja.
Kukaa na Mungu.
Kwa Hiyo ni mambo tu ya kuzingatia. Hilo ni jambo la nini? La kwanza. Ninaeleza kwa kifupi sana ili tu upate kunielewa vizuri kwamba lazima tu uzingatie, yani lazima uzingatie upendo kwa vyovyote vile. Na jambo la pili nikasema kwamba ni imani. Lazima muamini mwenza wako. Usipomwamini wewe mwenza wako utaenda kumwamini nani? Utamwamini mchepuko? Okay, sawa, nimeona. Watu wengi anamwamini mtu wake wa nje kuliko mtu wake wa ndani. Je, huyo mtu wako wa nje una uhakika gani kwamba yu salama zaidi kuliko mtu wako wa ndani?
Harusi yetu, uwepo wenu.
Kati ya huyo unaishi naye ndani na huyo ambaye yuko nje, yupi unafikiri atakuwa salama zaidi? Lazima muamini mtu unayekaa naye ndani. Utakapomwamini na yeye atakuamini wewe. Sasa katika kuaminiana ndipo ambapo panasogeleana nini? Na ulinzi, kwamba mimi kwa sababu namwamini mtu wangu siwezi nikafanya ujinga, kwa sababu nikifanya ujinga ndaenda kumwathiri mtu wangu. Na yeye huko ananiambia, nina mke wangu ninayemwamini, siwezi nikafanya ujinga, nisije nikaenda kumharibu. Kwa nini? Kwa sababu nampenda na namwamini. Yaani angalia vinavyo relate kwamba ninampenda, sifanyi ujinga, lakini pia naamini yeye anajilinda. Kwa hiyo siwezi nikafanya ujinga nikaenda kumchafua yeye. Upendo na nini? Na imani. Namalizia swala la tatu. Dakika chache tu, yani usichukue muda mrefu. Dakika chache tu unaangalia, una relax, unatulia, kitu unakielewa vizuri kabisa. Kama hujaelewa utanitafuta kwa namba zangu za simu zitakuwa zikipita hapo chini. Jambo la tatu nikakwambia kwamba nini? Matumaini. Weka matumaini juu ya mume wako. Weka matumaini juu ya mume wako. Weka matumaini juu ya mke wako. Sasa usipomtumainia mkeo, utamtumainia nani? Huyo ndo mke wako, yani huyo ndo ambaye unaishi naye ndani. Yani huyo ndo unatakiwa kumtumainia. Akwambia baba subiri, basi wewe subiri. Mwanamume akikwambia mama subiri, basi wewe subiri. Ameenda kutafuta atarudi nacho. Tumaini, amini kwamba mume wako atakuja nacho. Unaweka tumaini huku unaamini kwamba atakuja nacho. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinabeba relation kubwa, yani vina relate katika kila jambo, katika kila kitu. Kwa hiyo lazima uishi ukiwa unaenda navyo sawa. Hivyo ni vitu vya kuzingatia katika ndoa. Jitahidi kuilinda ndoa yako. Muamini mkeo, mpende, mlinde kwa upendo ulionao, mthamini, mtie moyo, mvumilie katika magumu. Sikia, upendo huvumilia, hausudu, haujivuni, hauhesabu mabaya. Yaani upendo ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu, hasa katika ndoa. Hamwezi mkakwazana ikiwa mnapendana. Hata mkikwazana basi mtapatana tu, kwani ni kwa sababu mnapendana. Basi niwasihi mama zangu, baba zangu, dada zangu, kaka zangu ambao mko kwenye ndoa, mpendane, mpendane, mwaminiane, mtumainianane, mthaminianane, hivyo hivyo. Mungu awabariki sana. Na ni MJ Sound tena, tuko pamoja, tuko pamoja. Hivyo